Nayo sisi nani atatonea huruma, mcheza kwao tunzwa, ndo maana leo amesimama.
Bwana, mambo vipi? Kawa kawa. Mtesa mmemwona? Mtampa kura? Watakaompa kura mikono juu.
Kura nilionayo naitikia wito, nina jambo kuhusu CUF, hatujatetereka, hatujavunjika, jasiri ya kiasili, ndo maana leo nimefika. Nilikuwa Mheshimiwa Mtesa, mimi pia ni mkindo hapa.
Eba.
DJ. Kajuaje? Kura nilionayo mmeitikia wito, nina jambo kuhusu CUF, hatujatetereka, hatujavunjika, jasiri ya kiasili, ndo maana leo nimefika. Kidole kimoja, nia yetu iwe moja, mie kubaya kumampa Mtesa, je mwenzangu vipi wewe? Imani tunayo, tumaini tunalo, huyu kikisi kikapu wakati hatumiliki ni vimerucha.
Huyu kuchauka huyu kaanza mwaka jana tu, miaka mitatu katua nzigo. Naomba sana Profesa, naomba sana leo, nimehuzunika sana kwamba serikali ya CCM, serikali ambayo inajidai kwamba wao wana demokrasia, wanaleta magari ya washawasha na magari ya FFU, magari yasiyopungua 18. 10 na inasikitisha sana. Ina maana serikali ya CCM imeshindwa, hawajiamini, anasema dada hapo, na imeshindwa kusimamia demokrasia. Mgombea wao kapatikana kwa ujanja ujanja tu, hakuna demokrasia. Lakini akifika Mtatiro anasema eti CUF haina demokrasia. Anakuja anawadanganya watu wa Liwale kwamba CUF imekufa. CUF imekufa, Mkapa yuko hapa hapa, Salama Kikwete yuko hapa hapa, mkuu wa mkoa yuko hapa hapa, yuko hapa hapa. Wakaona hayafai, na majeshi nayo yako hapa hapa. Jamani, CUF imekufa, iko hai? Wanaosema CUF iko hai, mikono juu. Sasa tunamwambia Mtatiro, uliokufa wewe, CUF iko hai Liwale. CUF haijafa. CUF haijafa. Kuna mgogoro tu na siku utakuja siku hizi kuna mgogoro tu na mwanamume na mwanamke, kama ndani hakuna mgogoro kuna tatizo ndani huko. Sijui mnanielewa? Ukaona ndani ya nyumba kuko shwari, basi kuna mtu anamtafuna mtu wala kuuliza aulizi. Haki tunasema Liwale tarehe kesho Mheshimiwa Kuchauka anakwenda kwao. Na mimi najua Kuchauka amekopa milioni 500. Milioni akajenga nyumba mbili hapa. Mkimtoa ubunge tu nyumba kauza. Ana nyumba. Yule alichokifanya, wamemdanganya. Wamemdanganya na mimi walinijia kunidanganya. Wakamwambia kwamba wewe ukitoka CUF ukiingia CCM utafanyika uchaguzi mdogo kabla ya mwezi wa 11. Na mwezi wa 11 lazima wewe uingie bungeni. Na wakamwambia kwamba hata ukishinda ukishindwa wewe utatangazwa tu. Kwa hiyo utatangazwa, utamaliza miaka yako miwili na mkopo wako utalipa kutokana na mishahara yako. Mwaka 2020 wewe unagombea. Kwa hiyo Mheshimiwa Zubeda Zubeda sijui akadanganyika na akaniambia mimi Bwege Liwale nikipata kura 4 tu mimi natangazwa. Ameniambia wallahi wabillahi watallahi. Wamemwambia kwamba ukishinda unatangazwa, ukishindwa unatangaza. Wananchi wa Liwale, mnakubali hilo? Mnakubali? Wanaosema hatukubali mikono juu. Mimi nasema polisi, FFU, wanajeshi, Janjawidi, kama mtapora ushindi wa Mtesa, Liwale hapakaliki. Na tulisema, tuliimba nyimbo wakati Afrika Kusini wanaonewa, Zimbabwe wanaonewa, wote wanaonewa. Tuliimba Afrika iko tayari kufa, Afrika kuliko kuonewa. Uongo kweli? Tunawaambia Liwale tuko tayari kufa, Liwale kuliko kuonewa. Wanaotaka kuonewa mikono juu, wasiotaka kuonewa mikono juu. Liwale oye! Liwale oye! Juzi waliita polisi nini? Waliita polisi kwamba hotuba yako tukuelewe. Hawataielewa hotuba yangu mpaka siku ya mwisho. Namwambia mkurugenzi wa msimamizi wa uchaguzi wa wilaya, namwambia msimamizi wa uchaguzi wa wilaya, najua usalama wa taifa mupo hapa, polisi mupo hapa, usalama wa taifa mupo hapa, wanajeshi mupo hapa. Tunamwambia msimamizi wa uchaguzi, tunamwambia kituo kimoja tu cha kupigia kura, kama wakala wetu wa kuingia, tunaandamana, tunauliwa wilaya nzima. Mnasemaje washikaji? Kila moja washikaji, tangu 61 inatawala chama gani? Barabara ipo ya lami. Ukimchagua Kuchauka itatiwa lami barabara. Na wao si CCM, mitambo sio CCM. Hata hapo napo nawaambia wasimamizi wa uchaguzi wote, mkifanya mambo mabaya.
Msikilize, mkifanya mambo mabaya katika vituo vya uchaguzi, polisi wataondoka, nyinyi mtabaki. Polisi wataondoka, nyinyi mtafanyaje? Tunakula sahani moja, tunakula sahani. Tunachosema anayeshinda atangazwe, akiwa Kuchauka kashinda atangazwe, akiwa Mtesa kashinda atangazwe. Lakini akitangazwa kinyume na aliyeshinda Mtesa, hapa kaliki Liwale. Mimi sipigi kura kesho, washikaji, mimi sipigi kura kesho, lakini nitakuwepo katika maeneo haya ya Liwale, siondoke mpaka uchaguzi uishe. Atakayeibiwa sio mimi, atakayeibiwa ni mtu wa Liwale aliyepiga kura. Kura yako ukipiga umeshinda, alafu kanyang'anywa, nimenyang'anywa mimi, umenyang'anywa wewe uliyepiga kura. Sijui unanielewa? Na kama mwizi anakuibia na iko karibu karibu, kumkamata na kumkata kumpiga moto, una taabu. Viwembe vyote hivi. Kufuga ndevu sikutaka tu, viwembe vyote hivi. Kufuga ndevu kutaka tu, viwembe vyote hivi. Naomba sana Kuchauka. Eti ananishawishi mimi, wewe mimi nimetumwa. Umetumwa nini? Na wewe nini? Na wewe nawe uingie CCM kufanya nini? Ukiingia CCM utakuwa mbunge baadaye. Mtakuwaje kuwaje? Watu wa Kilwa wale wanaelewa hatari. Pale tumeambiwa hata wakikukataa watakutangaza wewe tu. Wale watu wa Kilwa wakiona kwamba nimetangazwa mimi na sikushinda, si wataandamana? Wakiandamana si watauliwa? Sasa watauliwa wewe nakuhusu mtume. Tuseme mimi ni waue watu wa Kilwa kwa sababu ya ubunge. Mimi baba yangu alikuwa mbunge, huyu pengine ni mbungeni. Mimi baba yangu mzazi alikuwa mbunge miaka 15 CCM huko. Mimi si mbungeni wa ubunge. Na wala mimi Profesa Lipumba, wewe unajua, mimi sikuomba ubunge. Watu wa Kilwa toka niambia wewe simama, ubunge takupa sisi. Mimi siwezi basi kusoma, sijui no wala yes. Wakaniambia wewe gombea tu, yes ya nini? Anayejua yes hapa wangapi? Nikagombea mimi, wameniomba nikagombea mwaka wa 5 nikachukua. Nikagombea tena wakamwita Mwinyi, nikampiga kura 5,000. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo mimi si mbungeni wa ubunge, siwezi kuua watu kwa sababu ya wanasema mtu mwenye kitu asiye kitu, kitu kitu cha mtu. Mimi nasema hapana, mwenye kitu mtu na asiye na kitu mtu, na mtu sio kidudu cha. Tunauthamini utu wa watu, tunathamini utu wa watu. Naomba sana msimamizi wa uchaguzi, naomba sana kituo kimoja cha kupiga kura. Kama tukasikia wakala wetu akukaa au mkamlazimisha, tukipigiwa simu sisi, gari yangu ile pick up ile, mkiona na kesho hairuhusiwi kuvaa nguo za chama, haziruhusiwi. Mkiona pick up yangu ile nimefunga bendera ya chama, napita mitaani, nakwambia ni shughuli inaanza, shughuli inaanza. Haki! Na usio na wasiwasi. Mimi nikiambiwa tu kwamba kuna matatizo huko, nachukua gari yangu, nafunga bendera, napita huko, hao polisi wakinipiga, wakiniua, bora nife kuliko kuishi katika nchi kama hii ambayo haitaki demokrasia. Mnasemaje? Haki! Mtamchagua Mtesa au mchagui? Wanaosema mtamchagua Mtesa mikono juu. Asante sana kwa kunisikiliza.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.